Short time to prepare the team. 2 days after last game against Simba. We have two groups. One group make recovery because we want to go in this way, and the other group prepare him to be, because I think because I have also last session today to see how the player has been recovered, and if I can make rotation, and also I see who player was injured, because you see that Yaya was injured, but not dangerous, not dangerous. And also you see Pasco, he was not on 100% because he have some pain, and but I need to continue in this way. And when all the players are here, you see we have team who, because we want to not to lose 3 points.
Okay. Maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu kama yapo.
Hello coach, I'm Lunyamadizo William Njoka, same time I call me Dizo speaking from Channel. My question is, while your team is among of creation of more chances, like Feisal Salum is the number one in creation of assist, but your player are not scored more goals in the league. How about this, and for the next game, what's going on?
The question is, we scored two goals against Simba. How we don't score goals? Huh? Huh? Who scored two goals? Because it's a question. Huh?
Yeah.
Huh? So if you score two goals against Simba, who haven't, no team have scored before one goals, because he scored the one player from Simba who scored in his goal. This question for me, it's and because also you see the league of Tanzania can be the level for the league now it's up, not back. You see that in Africa it's four, his ranking is 4, huh? It's not easy to score for every, and also each team play now against Simba, against Azam, against Simba, it make this is tough game. But we work hard, very hard in the 13 meter of the field because we score in the box. And we work in the box with all the players, and also we have some players who can score. Now, Sadoun is the best player who scored, the striker is here. And also we have Sila now, and we have all the players can score. Now we have young and the new player with us, Zidane. He can score. And also we have no, also we work together, not only to take on for himself, and to give to assist for the other. Like you have talking about Feisal, Feisal can score and can do. We work very, very hard in the box for the finishing.
Okay. Swali kwa mwalimu.
Coach, new game, new approach from new player against Simba Sports Club, going to Mispa Sports Club. So far, in tactical, how are you going to prepare against Namungo FC? Because they need again 3 points, like you need again 3 points.
Yes. For me, I think that the second half against Simba is the reference. I hope that the player play this in this intensity and this tactic, huh? Because you see, it's not easy to play like this against Simba. But I trust in my players that they have a talent and they have a mental to play like this. And you see against Simba. So we must to be regular, regular.
And all the players know, and I tell them that they can do best and better than this. So our strategy, our style, our philosophy is not changing. It's the same. Huh? To have good spirit to fighting, but to play good football with the mental and with our men. Now playing football nothing. Huh? We have our strategy, our plan, and now the player come to improve, because when if you want to have good, very, very good tactic, professional tactic, you must to have more time. And step by step, the team now have his identity.
Okay. Swali la mwisho kama lipo kwa mwalimu. Okay, coach, thank you.
Thank you. Asante sana.
I wish you all the best.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Naam, alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Azam FC Rachid Taoussi akizungumza namna ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Na sasa nijiunge naye mchezaji kwa niaba ya wachezaji wenzake naye kuzungumza namna ambavyo wapo tayari kuelekea mchezo wa kesho. Nasor, karibu zungumza na wanahabari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi alhamdulillah wachezaji wote na technical bench wote tupo salama alhamdulillah, na tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Saduni, mara nyingi tumeshuhudia timu kubwa ikitaka kucheza na timu kubwa mwenzake, mechi inayofuata ni kama performance ya wachezaji inakuwa chini sana ground. Pengine dhidi ya Namungo kesho, kama wachezaji kisaikolojia mko vipi, lakini pia mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba mna maintain ile ile pace yenu?
Na kwanza sisi tuna kikosi kipana na kila mchezaji anaaminiwa na mwalimu na tumejiandaa vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kupata pointi 3.
Swali la pili kwa mchezaji. Nasor, nafahamu fika mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye hana nafasi nzuri kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na alama 22 pekee kwenye michezo yake aliyocheza ya ligi kuu ya NBC. Ni ngumu kiasi gani kukutana na mpinzani wa namna hii, na nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba ameondoka na alama dhidi yao hiyo kesho?
Kwanza sisi kila mchezo tunaocheza ni kwetu ni mchezo mgumu, hatuna mchezo rahisi, na sisi wachezaji tunaongea vitu vingi na tumejiandaa vizuri.
Sawa. Swali la ziada kama lipo?
Nasoro, kama sio kufunga, umekuwa ukihusika kwenye kutengeneza pasi, na unadhani kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kipi ambacho utafurahia zaidi ukifanya wewe binafsi pamoja na timu nzima?
Nahisi nitafurahia tukishinda. Yeah, kwa atakayefunga yoyote, atakayepasia yoyote sawa. Almuhimu tu ni ushindi wa timu.
Basi shukrani sana, niwatakie kila la heri katika mchezo wenu.
Inshallah. Shukrani sana.
Naam, na alikuwa ni mchezaji huyu Nassor Saadun akizungumza.